Akizungumza na wakulima wa kilimo cha mpunga huko katika bonde la Kinyakuzi wilaya ya Micheweni, katibu tawala wa mkoa wa Kaskazini Pemba Al-Hatib Bakari amesema njia ya utayarishaji wa mbegu kwa kutumia yai ni njia sahihi ya kitaalamu ambayo huongeza tija kwa mkulima.
Shamba darasa, na kila mmoja ni vyema awe kama ni balozi wa mwenzake mwingine. Na hii teknolojia ambayo kwamba mmeitumia yai na ambayo ni mwafaka kwamba inaleta mbegu nzima ambazo kama matokeo yake ndio kama haya, haina mbegu pofu, sio? Na hakuna mche ambao umepanda hapa unakuwa vizuri, hakuna haja ya nini ya kupandikizia, sio? Tofauti na ile shamba ambalo kwamba halijapata mbegu na hiyo. Kwa hivyo si jukumu letu sisi pia kueneza hii elimu kwa mashamba mengine bila kuangalia gharama.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya umwagiliaji ambaye pia ni afisa wa kiungo wa mradi wa kilimo himilivu na mfumo wa chakula Pemba, Mbarku Ali Mgau, ameeleza lengo la ziara hiyo sambamba na kuwataka wakulima wa mabonde hayo kutoa ushirikiano kwa wakandarasi watakaofika kwa ajili ya matayarisho ya ujenzi.
Watakuja hapa kuja kuwaulizeni nyinyi matatizo yenu, msingi uweje, upite vipi kulingana na yale mambo ya kama yatakuwa yanaendana na utaalamu, lakini hatakiwi afanye ile kazi peke yake, anaifanya kwa kushirikiana na jumuiya za wakulima. Mkijificha au mkiwa wagumu kuongea, msipofunguka, yeye atakichukua kile ambacho anakiona. Kwa hiyo tungependa zoezi kama tulivyoandika kule kwamba ni shirikishi jumuiya ya wakulima pamoja na yule mtaalamu ambaye tume.
Omari Abdalla Tumu pamoja na Mariam Omar tayari wameanza kunufaika na matumizi ya teknolojia ya kutayarisha mbegu ya mpunga kwa kutumia yai.
Kureka mpunga, nkaeka na yai na chumvi, nkaosha mpunga, mbokishaosha mpunga nkachukua nkenda roeka. Ulipota nkaambia jamaa zangu mpunga tayari, tukaja tukaeka nasari. Ulipofika kiwango, jamani, mpunga ushafika kupanda, na wenzangu wajua tunaweka tarehe fulani kupandwa tarehe fulani. Tukatengeza shamba vizuri, tukajaeka mpunga. Ulipofika muda tukaja tukapanda.
Sisi tuna malengo tufanye, lakini pia tuna malengo ya kuelimisha wenzetu, lakini tunaomba mtuchukulie kwamba tuende mdogo mdogo.
Idara ya watendaji wa mradi wa kilimo himilivu na mifumo ya chakula kanda ya Zanzibar ilifika kisiwani Pemba kuangalia mabonde ya Saninga ya Kinyakuzi yanayotarajiwa kufanyiwa ukarabati, shamba la utafiti wa kilimo cha mihogo Gando Matangatuani, eneo linalotarajia kujengwa maabara ya utafiti wa mazao ya kilimo huko Matangatuani, ambapo mratibu wa mradi wa kilimo himilivu na mfumo wa chakula Zanzibar Sihaba Haji Vuai amewasisitiza wataalamu wa utafiti kwa kueleza mahitaji yao. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulidi Hamisi.